Sasa wajukuu zangu, hadithi hadithi.
Hadithi njoo, kweli njoo, tamkolea.
Sasa subirini nimalize hadithi yangu, halafu nitawaambia maana ya ualbinism.
Ualbinism ndio nini babu?
Kwani mama yenu hajawaambia kuhusu ualbinism?
Hapana.
Sasa subirini nimalize hadithi yangu, halafu nitawaambia maana ya ualbinism. Alice alikuwa na miaka 12 na baada ya kuzaliwa baba yake akatoroka, na alitoroka akiamini kwamba laana imeingia katika familia yake. Na kipindi kifupi baadaye mama yake alifariki ghafla. Ikabidi achukuliwe na mjomba wake ili alelewe, na kule alikochukuliwa na mjomba wake akawa anapata mateso mengi. Kwa hiyo Alice aliishi maisha ya shida sana, na ikabidi aache shule na atoroke aingie mitaani. Na alipokwenda mitaani, ikawa bahati akakutana na baba na mama, mke na mume, ambao walikuwa hawajabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo wale wakaamua kumchukua Alice. Wale wakaamua kumchukua yule mtoto na kumlea. Wale kwa bahati nzuri walikuwa na uwezo mzuri sana kipesa, na kwa kuwa walikuwa na hali nzuri kipesa, maisha ya Alice yalibadilika.
If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. Nakuja mama. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. Shikamoo baba na mama.
Marahaba mwanangu.
Jambo.
Jitahidi ule haraka maana siku ya kwanza haijafika shuleni.
Mbona kama una shauku sana ya kwenda shule Alice, vipi?
Nina hamu sana kwenda shule, sikujua kama siku ya leo itafika.
Imefika sasa. Jitahidi ule haraka tuwahi tusichelewe.
Wanasema hali hii inatokana na mfumuko wa bei katika soko la dunia, lakini pia inatokana na wafanyabiashara wakubwa kucheza kamari na hii kupelekea dola kabisa.
Mungu wangu, hiyo sitaathiri biashara yako mume wangu.
Haiwezi kuniathiri mimi peke yangu, wafanyabiashara wote wanaathirika, hata mlaji mmoja mmoja anaathirika.
Tuombe serikali yetu ifanye haraka kwa hili, maana mambo yanazidi kuwa magumu sasa.
Tuombe iwe haraka.
Oh, tayari mami. Basi mama, twende shule mwanangu.
Okay. Twendeni, twendeni, twendeni.
Umechukua kile kitu cha shule? Okay.
Kuzaliwa kwangu mimi sikuchagua, kuzaliwa kwa ndugu zangu sikuchagua, kupendana kwenu wazazi sikuchagua, na hata ndoa yenu wazazi sikuchagua. Ni matokeo ya mapenzi yenu, ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu, ni matokeo ya mapenzi yenu, ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu. Mimi imekuwaje hivi sasa ninasakwa, sina uhuru, sina amani duniani, hata kule kwa ndugu zangu siwezi kwenda. Oh, walimwengu, nielezeni nililotenda.
Habari asubuhi.
Salama ila
Safi, na umewahi sana leo.
kawaida. Umeona hizi taarifa?
Yaani nimeziona kwani zina uzito na zinaathiri kiasi gani shughuli zetu?
Sikutegemea. Zimeathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Acha wasiwasi, twende ofisini.
Jana tumejifunza kuhusu methali, si ndio? Ndio. Nani ana methali mpya kwa mwenzake? Coming. Oh, karibu.
Asante Mrs. Pamba, nimekuletea mwanafunzi mwingine mpya.
Samahani binti, unaitwa nani?
Jina langu Alice.
Karibu Alice. Wanafunzi, mkaribisheni mwanafunzi mwenzenu mpya anaitwa Alice. Niliwafundisha nini kuhusu kukutana na mtu mpya? Eh?
Haya Mrs. Pamba, nakuacha uendelee na kazi.
Asante mwalimu, karibu. Alice, karibu. Nataka kitu yoyote ufanye. Endelea na masomo.
Wapi?
Hii ilikuwa ni siku mbili zilizopita.
Pasenti 23?
Ndio.
Tuna njia gani nyingine mbadala ya kuokoa janga hili?
Itabidi tupunguze wafanyakazi.
We!
Hatuwezi kulipa wafanyakazi kwa muda huu.
Komea hapo hapo. Aisha, una maana kupunguza nusu ya wafanyakazi wangu? Si bora nifunge ofisi? Haiwezekani.
Hiyo ndio njia pekee ambayo itatusaidia kupata njia nyingine. Hatujui janga hili linaisha lini.
Haiwezekani. Nahitaji muda zaidi wa kufikiri jambo hili.
Hatuna muda mwingi kwa sasa.
Aisha, nimesema nahitaji muda wa kufikiri kuhusiana na hili. Nipishe.
Oh, samahani sana Mrs. Mbasa. Maana foleni ilikuwa kubwa sana mpenzi. Pole kwa kuchelewa.
Usijali, nimefika dakika 5 zilizopita.
Kweli, pole sana. Karibu. Asante. Shikamoo. Marhaba za asubuhi. Asante.
Niambie kijana mpya katika familia yako anaendeleaje?
Alice. Ameanza shule leo.
Eti atakuwa alikuwa na usongo kweli wa kurudi shule.
Yaani huwezi amini. Saa 11:30 Alice alikuwa yuko macho. Sidhani kama hata usiku amelala.
Wacha hilo, utakuwa na baraka tele nyumbani kwako, maana watoto wana baraka katika familia, na ni kijana mwenye bahati sana kukutana na nyinyi.
Hapana, sisi ndio wenye bahati.
Eti
Yaani
Nyie mnafanya nini mwenzenu?
sasa hivi ni saa ngapi? Mungu wangu, saa 9. Jack, naomba umalizie huyu mteja. Nimemfuata Alice shuleni. Sawa boss. Samahani dada, atamalizia atakuona sawa? Haya, subiri. Alice. Alice mwanangu, samahani sana kwa kuchelewa. Kulikuwa na wateja wengi sana saluni mwanangu. Naomba unisamehe.
Wewe umejifunza nini mami?
Karibu. JD Double Baraka. Ongeza. Ongeza na chupa weka hapa hapa. Aweka hapo chupa.
Nadhani haiwezi kuwa mbaya kiasi hicho.
Mkomba.
Ukimwona mwanamume anakunywa pombe kwa kiasi hiki, ujue kuna tatizo anataka kulitoa kwenye kichwa chake ili liishe.
Sio tatizo tu hili, litakuwa tatizo kwangu kwa muda mrefu sana.
Gabrieli, umekuwa rafiki yangu muda mrefu. Niambie, una tatizo gani?
Nimekwisha rafiki yangu, maisha yangu yamefikia mwisho. Muujiza wa Mungu pekee ndio unaweza kuniokoa.
Unamaanisha nini?
Nitapoteza kukushuka.
Kwa dola biashara yangu itaharibika sana. Na sidhani kama nitasalimika. Naharibikiwa ndugu yangu, maisha yangu yanafikia kikomo.
Oh, sawa. Nimesikia, nimeona kwenye vyombo vya habari.
Komba, wewe ni mfanyabiashara. Eh? Haiwezekani kwamba hujui. Eh? Hii itaathiri kila mtu.
Ulishawahi kumsikia mzee yako?
Hapana, ni nani huyo?
Ni mganga wa kienyeji.
Komba. Unajua siamini kama unataka kuniambia masuala ya manyanga. Nafikiri sasa ni mtu wa kisasa ambao unaweza ukafikiria vitu kisasa. Unaniambia masuala ya manyanga na
Hey, mimi niko serious. Nachokuambia ni siri. Kama unaamini basi niamini, lakini sikulazimishi uamini hili. Na unadhani ni uongo?
Okay, sawa, sina cha kupoteza kwa hili. Ehe. Hebu nikusikilize.
Miaka iliyopita nilipoteza kila kitu, na wewe unajua. Nilipoteza familia yangu, mke wangu, lakini nilikutana na rafiki yangu akanieleza siri za mzee yako. Nilipoenda nilifanikiwa, na ndio maana unaona maisha yangu sasa hivi yako mazuri. Nilichokwambia si lazima ukiamini. Fikiria kwa makini nilichokwambia.
Kazi ilikuwa vipi leo mume wangu? Gabriel,
Oh. Unasema?
nakuuliza kazi ilikuwa vipi leo?
Ah, kazi ilikuwa vizuri. Hakuna shida yote. Alice mwanangu, hebu niambie, siku yako ya kwanza shule ilikuwaje?
Safi tu.
Safi tu. Asubuhi nilipokupeleka shule ulikuwa na usongo sana. Lakini nilivyokufuata ulikuwa huna raha. Kulikuwa na nini?
Mwache. Eh? Mwache mtoto, ndio siku ya kwanza tu. Kila kitu ni kigeni kwake. Mwache tu atazoea. Alafu kesho mimi nataraji kusafiri.
Unaenda wapi?
Naelekea Geita.
Kwa muda gani?
Nategemea naweza kukaa siku 2 au 3 kulingana na kazi yenyewe.
Unakumbuka kikao cha waja siku ya Alhamisi? Uliwahakikishia kama utaweza kuwepo na wewe ndio mwenyekiti.
Nina miadi mikubwa sana na wafanyabiashara wenzangu kule. Siwezi kuacha kwenda, itabidi uende peke yako. Kwa lazima niwepo. Na nakuomba kwa hili uwe mwelewa tafadhali. Eh? Kwani ukienda peke yako kuna nini? Nahitaji mwanamke mwenye akili katika hili wewe.
Mume wangu, na wasiwasi mambo hayaendi sawa.
Kwa nini unasema hivi?
Unaonekana mwenye usongo wa mawazo, na mara ya mwisho nakuona hivi ni kipindi mzee wako anaumwa. Ni nini sasa?
Ni moja tu kati ya siku ya changamoto. Mwisho wa siku mambo yanaenda sawa. Hupaswi kuwa na wasiwasi.
Hata Alice nilivyompeleka shule na nilivyomfuata ni vitu viwili tofauti. Kuna nini?
Mpe muda mtoto asome. Unajua kabisa mazingira tuliyomtoa Alice na hapa alipo. Anajitahidi sasa kuzoea kila kitu, nyumbani na hata shuleni. Mpe muda. Lala. Usiku mrefu sana.
Alice, amka ujitayarishe kwenda shule mwanangu. Muda umefika sasa. Alice.
Leo siendi shule.
Kwa nini?
Sijisikii vizuri.
Alice, mbona huonekani kuwa na homa mwanangu?
Ya, kuweni na amani, nitarudi baada ya siku chache.
Sawa baba, safari njema.
Mzee, taxi ipo tayari.
Kila kitu kitaenda sawa eh? Ondoa shaka.
Twende Alice mwanangu, kajiandae uende shuleni.
Kazi yako iko wapi? Alice, kazi si ile pale ubaoni mpaka saizi ipo. Na wenzako wote wamefanya. Unaweza kunisomea maandishi hapo ubaoni?
He? Mrs. Pamba, nikusaidie nini?
Tuna tatizo mpya na huyu mwanafunzi anaitwa Alice. Nadhani tatizo lake tumwangalie kwa ukaribu sana.
Ndiyo, ni kuhusu lile tatizo la jana, wanafunzi wenzake wakamfanyia unyama.
Sidhani kama wanafunzi ndio tatizo, kwa sababu tatizo hili la watu wenye albinism limekuwepo kwa muda sasa. Na sasa linaenda na athiri watoto wetu kisaikolojia.
Ni kweli unaloliongea. Lakini sasa unafikiri tutafanya nini? Sisi ni walimu tu, sio shirika ambalo linasaidia watu kama hao.
Nelson Mandela aliwahi kuongea kwa wakati mmoja, kama binadamu wanajifundisha kuchukiana, wanaweza pia kufundishwa kupendana. Kwani si binadamu tumezaliwa na upendo asili kutoka kwenye mioyo yetu badala ya kuchukiana?
Sasa haya mambo ya Nelson Mandela Afrika ya Kusini, Tanzania katika shule yetu, unamaanisha nini?
Nafikiri tuongee na wazazi wao, tuwafahamishe kwamba watu wenye albinism ni sawa na mimi na wewe, ili waelewe, tuwapende, tuwalinde, tuwajali. Na mafundisho haya tuwape pia na watoto wao.
Nakubaliana na wewe 100% kabisa. Nafikiri tunaweza tukatoa mchango wetu. Pia tunaweza tukaziambia shule ambazo zinatuzunguka ili kusudi jambo hili tulijadili kwa undani zaidi. Na nafikiri wiki ijayo, hapana, mwishoni mwa wiki hii nitaitisha mkutano wa wazazi. Unaonaje mwalimu, kama swala hili tunaweza kuliweka katika vipindi vyetu kama somo mojawapo?
Hilo wazo lako ni zuri sana mwalimu.
Wazo limeanzia kwako mwalimu. Kuna jingine?
Hapana, asante. Alice, njoo mbele ya daftari lako. Poa. Nenda kakae kule alikuwa amekaa Alice.
Lakini mwalimu, hii ni sehemu yangu.
Uliwafundisha nini kuhusu kuwa na tabia nzuri? Alice, kaa hapo hapo. Alice, sasa unaona vizuri ubaoni? Unaweza ukanisomea hapa? Soma.
Albinism.
Okay, sawa, utakuwa unakaa hapo hapo, sawa? Leo nataka niwafundishe kitu cha kipekee kabisa. Albinism. Nani anaelewa? Okay, Emma.
Yule pale.
Kimya wote. Nani kafundisha hivyo?
Yangu najua hii, lazima kwa ni
Hapana, na unaamini hivyo? Njoo. Haya, mguse. Bado unaamini ni jini mtu tena?
Hapana.
Mimi naamini kama wanavyoamini watu wengine. Jini huwezi kumuona wala kumgusa. Sijui tunaelewana? Na nyie mnaamini Alice ni jini mtu tena? Basi vizuri. Nenda kakae. Watu wenye albinism ngozi zao haziwezi kuhimili mionzi ya jua na macho yao pia hayawezi kuona mbali, na ndio maana Alice nimemleta kukaa hapa. Lakini tofauti na hicho, ni binadamu kama wewe na mimi.
Tuwapende, tuwajali, tuwalinde. Wanaugua kama unavyougua wewe, ulikuwa umeugua juzi. Wanaenda kusoma kama mnavyosoma hivi darasani, wanacheza na nyie, wanalazwa, kila kitu ambacho unakifanya wewe Emma na albinism anafanya hivyo hivyo. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo tuwapende, tuwajali na tucheze na mwenzetu. Tumeelewana wanafunzi wangu eh? Mwenye swali? Hawa.
Watu wanasema wanaleta utajiri, ni kweli?
Binti za saizi? Samahani. Nauliza kwa mzee hapo ni wapi?
Kwa mzee hapo.
Ndio.
Unaona hiyo barabara?
Ndio.
Nyoka na hii barabara utakuta shamba la miogo. Hapo kwenye shamba la miogo kuna nyumba. Hapo ndo kwa mzee hapo.
Haya, asante.
Haya.
Haya, asante.
Karibu.
Nani wewe?
Mimi ni Gabriel mfanyabiashara kutoka mjini.
Ah, wewe ndio tuliongea kwenye simu eh?
Ndio mimi tuliongea. Wewe ndio mzee hapo?
Hapana, yule ni mzee wangu.
Ah, okay.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Haya, haya.
Basi karibu.
Sasa yumo ndani?
Yupo.
Haya, asante, nashukuru.
Viatu, viatu, viatu.
Haya, haya, asante.
Haya. Karibu sana.
Gumanale ngonga longe wahi.
Anasema ueleze nini kilichokuleta.
Gwanimele muloti mungaila.
Anasema zungumza kilichokuleta.
Mimi mzee na biashara yangu kule mjini, lakini mambo hayaendi vizuri. Sasa mpaka sasa hivi sijui nini cha kufanya.
Jini mabele munoti wakelo pale na migabo ya kwele.
Anasema mizimu bado haijakukaribisha.
Pili sota wapi bulu za nyonga na bugabe ya gungoto.
Anasema mizimu imeona kuna jini ambaye anasababisha matatizo ndani ya nyumba yako na biashara yako.
Majini yapi hayo tena?
Anasema mizimu inataka kujua unaishi na mgeni yote pale nyumbani.
Hapana, sijaajiri mtu yoyote na nyumbani kwangu nakaa mimi, mke wangu, kuna mtoto tuko naye pale mdogo pamoja na mlinzi peke yake.
Sumunumunyo ya gambe na milando ya kweke.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja huyo tu na ambaye tunaishi naye, japo sio mtoto wetu wa kumzaa, lakini tunaishi naye kwa mapenzi makubwa, na hii inatokana na historia yake tuliyomkuta naye mtaani. Mke wangu akampenda, tukaamua tuishi naye.
Melemeti molodunga ya kambo ya kaka.
Hali gani?
Ana ualbino.
Ulupasende na batindi na lwakachala na bosubalala.
Anasema tangu umemleta mtu huyo nyumbani kwako ndio chanzo cha kuleta laana na matatizo makubwa kwenye kampuni.
Laana gani hiyo?
Ni lazima umuondoe mtoto huyo duniani au ulete baadhi ya viungo vyake vya mwili ili kupata baadhi ya mifupa yao, kuwasiliana na mapepo yao. Kwa inshu yako mikono yake itakuwa ni muafaka.
Nini? Hivi unajua unachoniambia?
Melemeti molodunga ya kambo ya kaka.
Watu wa namna ile huwa wanakuwa na mapepo, mizimwi, majini, yanakuwa na nguvu, yanawasiliana nao. Sasa wewe ulipofanya kumleta nyumbani kwako, ndiyo mwanzo wa matatizo makubwa. Kama hutatimiza masharti haya kwa mizimwi, haiwezi kukusaidia na matatizo yako yataongezeka kuwa mabaya zaidi.
Hapana, ni kuhakikishia tu kwamba siwezi kufanya unyama kama huu.
Najua sio rahisi, hata kwetu sisi ni ngumu sana kutoa ushauri kama huu. Nenda kafikirie, unajua tulipo.
Karibu. Alice. 62, hongera sana eh.
Uko wapi upendo?
Kaulina 10. Kwa nini? Naomba uongeze.
Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Na utafuta siuoni. Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Na utafuta siuoni.
Mume wangu, safari yako ilikuwaje?
Safi tu.
Kwa hiyo utaniambia.
Nikwambie nini?
Najua una matatizo lakini hutaki kuniambia.
Alokuambia nani? Shida yako ndio hiyo. Siku hizi unajifanya mtabiri wa mawazo ya watu. Mimi sipendi sana tabia hiyo.
Sijamaanisha hivyo. Kabla ya safari na sasa umerudi, hauko sawa. Kuna nini hutaki kuniambia?
Uchovu wa safari.
Alice, kuna kitu gani unataka kumuonyesha baba? Tunahitajika kesho saa 9:30. Tutakuwa na kikao cha wazazi shuleni na ni muhimu sana.
Siwezi kwenda.
Una maana gani? Huwezi kwenda na wakati nimekutumia hata message. Kama kikao ni muhimu sana.
Hivi ukituma message lazima nijibu? Ulivyotuma ile message mimi nikujibu kama naenda? Shida yako ndo hiyo, kila kitu unataka yani kifanyike kama unavyotaka wewe. Sijui humu ndani mwanaume ni nani, mwanamke ni nani.
Mume wangu, mambo gani hayo? Tunawezaje kuishi mimi na wewe bila mawasiliano yoyote?
Mawasiliano yako unataka? Shida yako ingine ni kwamba unajifutua futua sana, kila kitu unataka wewe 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 tu. Eh? Kuna siku utanidekisha ndani humu wewe. Mimi mwanaume.
Ni mambo gani unaleta humu ndani lakini? Hebu niambie ni kitu gani kimekukuta?
Sijakutwa na kitu chochote. Lakini uelewi nini? Eh? Uelewi kwamba siku tumeenda kijijini ndio yote yaliyotokea. Tusingekubali kumchukua mtoto kwa na yote haya. Muda wa kulala usi tuko mezani tunajadili kitu ambacho kingeweza hata kuepukika.
Oh my God. Ni kitu gani unaongea wewe?
Najuta kukubali ujinga. Ujinga wako kukubali kumlea huyu mtoto. Saizi maisha yangu yanatetereka. Siwezi kuendelea kukaa humu ndani.
Alice, usijali mwanangu. Baba amaanisha alichosema, isipokuwa atakuwa amechoka sana mwanangu. Sawa mami?
Anayo nao bangi weka nayo.
Alice! Alice! Oh my God. Ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa store ya nje nikitafuta vifaa kwa ajili ya mradi wa shule tumepewa na mwalimu.
Ulinisikia nikikuita mwanangu?
Ndio nimesikia nilikuwa na wakati naingia ndani.
Huyu mtoto wangu ananipa pressure.
Ndani mama.
Usijali. Haya, kaa hapa. Kunywa chai haraka haraka tusichelewe shuleni. Sawa mwanangu? Haya.
Wapendwa wazazi, jambo muhimu ambalo nataka kusisitiza leo hii ni kuhusu ualbinism. Hivi karibuni tumempata mtoto Alice Jacob. Ana albinism, yupo darasa la 5. Watoto wenu wenyewe wamemvamia, wamemnyanyapaa, wamembagua. Hii ni aibu, na sio hivyo tu, ni kinyume cha sheria. Watu kama hawa lazima waadhibiwe. Ualbinism ni kwamba watu wanazaliwa nao kwa sababu baba na mama ndio ambao wana vinasaba vyenye albinism. Ni hali ya kurithi. Na wao ulemavu wao upo katika uoni hafifu. Wana uoni hafifu tu, hawana ulemavu wa ngozi na mwanga mkali kwenye macho yao kwa sababu wamekosa rangi asili. Ndio maana wana macho yao yanauma na pia yanatoa machozi. Na katika dunia, Amerika pamoja na Ulaya, mmoja kati ya watu 20,000 ana albinism. Nchini Tanzania na barani Afrika, mtu mmoja kati ya watu 1400 ana albinism. Kitu kingine ambacho ni lazima mkumbuke ni kwamba watu 19 kati ya Watanzania wana vinasaba vya kurithi vyenye albinism. Kwa hiyo tunapomcheka mtu mwenye albinism inakuwa sio haki, sio sheria. Kumbukeni, mnapotoka hapa, kawaambieni watoto wenu, majirani zenu na jamii inayowazunguka kwamba watu wenye albinism ni binadamu walioumbwa na Mungu, na hivyo basi tuwalinde, tuwapende, tuwathamini, tusiwanyanyapae.
Wewe kijana njoo hapa. Unaongea hivyo unajua mimi nani wewe?
Vipi mzee?
Ndiyo, shamaliza kifungo, shapita, tuanze mengine.
Takusauje mzee? Wewe si ndio kuibia kwako juzi ukanifunga? Nishatumikia kifungo changu nimemaliza. Nini shida?
Na dili nataka kukupa.
Sina mpango huo.
Una mpango na milioni 5 wewe? Milioni 5 una mpango?
Milioni 5? Endelea kuongea.
Nishasa milioni 5 na kazi nataka nikupe.
Endelea kuongea.
Ingia kwenye gari.
Kwa kazi yenyewe ni ipi?
Naweza kuamini kabla ya kazi yenyewe kuanza?
Sema kwa milioni 5 unaweza ukaniamini.
Chochote kitakachotokea nataka kuwa na uhakika kama utafumba.
Ndio.
Nataka uje nyumbani kwangu umchukue mtu mmoja. Mtunze tu vizuri kwa siku kadhaa. Usubiri hadi maelekezo zaidi.
Unamaanisha kuteka nyara?
Kwa kazi hiyo sio na wasiwasi, itakuwa rahisi sana. Nitaandaa mazingira rafiki kwa kazi hiyo.
Una maana gani kwamba utatengeneza mazingira itakuwa rahisi?
Kuna huyu kijana tunaishi naye kama mtoto wetu.
Unamaanisha ule zeluzelu?
Ndio. Saa 4 kamili unatakiwa nyumbani kwangu. Nitamtuma mlinzi sehemu ya mbali kidogo. Ingia ndani kwa kupitia mlango wa jikoni. Na hisi dakika 40 ambazo nitakuwa nimemtuma yule mlinzi zitatosha kufanya kazi yako.
Ndio.
Leo leo muda wa saa 4 usiku natuma nusu ya malipo ya kazi muda huo, na malipo ya kumalizia nitatuma baada ya kazi.
That's why sometimes we need a push to take the plunge.
Well, it sounds like you didn't give him a chance.
Just so not my type. Gotta give it a shot.
It's a risky business.
Nimekuja kusimamisha kufanya kosa ambalo nilitaka kufanya. Acha.
Nini?
Nilidhani kwamba ningeweza kuokoa kila kitu changu kupitia damu ya huyu mtoto, lakini sasa nasema samahani. Ameniambia kitu ambacho kitaisuta dhamira yangu katika maisha yangu yote. Kwa hiyo naomba ukomee hapo hapo, nilichokwisha kukulipa ni hicho, wewe ondoka nacho, mimi sijali.
Sikia brother, umenipa dili, umeniahidi mkwanja wangu na lazima lifanyike.
Samahani, samahani sana, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Sasa hivi nakupa hela yako, usifanye kitu chochote kile, sawa? Sasa sikiliza, nakutumia sasa hivi. Sema usifanye chochote, nakutumia sasa hivi. Sema hii hapo. Hii hapo. Sawa. Hii hapo imeshaingia. Sawa. Naomba. Tayari pesa yako unayo. Hizi habari ziishie hapa hapa na hii habari tusahau. Naomba tafadhali uondoke. Sawa.
Mzee.
Sawa. Naomba uondoke. Ai, samahani. Sikutarajia.
Kwa hiyo na huu ndio mwisho wa hadithi yangu.
Kwa hiyo hadithi ina maana gani?
Kwani nyinyi mlifikiri ina maana gani?
Tusiamini uchawi.
Ni kweli kabisa. Unajua, wako waganga wa kienyeji ambao kwa mbinu zao za kutafuta pesa wamekuwa wakiwadanganya watu kwamba unaweza kupata utajiri kutokana na kutumia viungo vya albinism, lakini sio kweli kabisa. Yaani wewe mwenyewe ukifanya juhudi zako utafanikiwa tu.
Kwa hiyo babu, Alice alikuwa mfanyabiashara au mwanasheria?
Nafanya yote.
Mama,
Ni mwanasheria na pia mfanyabiashara. Natumia taaluma yangu kusaidia jamii kuielimisha juu ya ualbinism.
Kumbe hadithi ilikuwa yako.
Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Nautafuta siuoni. Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Nautafuta siuoni, sielewi inakuwaje binadamu mwenye hisia na moyo akate kiungo cha mwenziwe kwa sababu ya roho. Kwani tofauti iko wapi kati yako wewe nami? Au sababu ni rangi? Niambie nielewe, uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Nautafuta siuoni. Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Nautafuta siuoni. Nipende, nilinde, kwani mimi binadamu kama wewe, usiukatishe uhai wangu. Ndugu yangu, uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Uko wapi upendo? Nautafuta siuoni. Uko wapi Nautafuta siuoni.